Hapa ni Fuoni Kibondeni. Nyumba hiyo au banda unaloliona mbele ya macho yako inauzwa. Subiri nikusogezee kwa karibu zaidi. Nyumba yetu hii hapa, na mtaa ambapo nyumba ipo ni kama ambavyo unaona. Nitakuonyesha kila kitu. Na sasa naingia ndani kukuonyesha namna nyumba yetu au banda letu lilivyo kwa ndani. Hapa ni jikoni. Ilivyo ndivyo unavyoiona na inauzwa kama ilivyo. Hapa ni jikoni na pia kuna store pia hapa. Bei yake ni milioni 45. Huu ni mchanga ambao umehifadhiwa kwa ajili ya ujenzi ambao unapaswa kuendelea hapa. Bei yake ni milioni 45 na huu ni ukumbi mkubwa. Nyumba hii ina vyumba vitatu, master ziko mbili, na vyumba vyake ndio kama hivi unavyoviona. Ni vyumba vikubwa, na hiki ni chumba ambacho ni master, lakini bado haijakamilika upande wa choo. Nimekwambia kwamba hii nyumba ina vyumba vitatu tu na master zake ziko mbili. Na hiki ndio chumba cha tatu ambacho tunakitazama hapa, ambacho nacho ni master, lakini pia upande wa choo bado haujakamilika. Na hiki ndio choo chetu ambacho kinatumika kwa ajili ya watu wote. Ni banda au nyumba nzuri kwa kweli, mahali ambapo ipo, bei ambayo inauzwa na ujenzi wetu hapa jinsi ulivyo mgumu wa gharama kubwa, tunaweza kusema kwamba bei hii ina unafuu pia. Na kama ambavyo nimekuambia, nyumba hii ina foundation ya fence, na mimi hapa natembea juu ya foundation ya fence nikizunguka nyumba yetu kukuonyesha mazingira yake jinsi yalivyo kwa nje. Na kukumbusha tu, nyumba hii ina maji, ina umeme pia. Na kukumbusha pia hapa ni Fuoni Kibondeni. Na kukumbusha bei pia kwamba ni milioni 45. Maamuzi ni kwako tu. Mimi nimemaliza.